Kama NACADA. Sasa NACADA ni shirika ambalo ni la kiserikali na lengo lao huwa ni kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na vile vile kudhibiti matumizi ya vileo na kama pombe, matumizi ya sigara, Bangi na hata muguka na vitu kama hivyo.
Aha. Sigara, sigara, bangi.
Unaona?
Muguka ni baadhi ya alcohol nadhani.
Muguka.
Aha.
Muguka ni baadhi ya mirungi, tuseme hivyo.
Na mirungi iko kwenye mirungi, kwenye category ya mirungi by the way.
Mirungi ni kama dawa ya kulevya pia.
Ni kama tu dawa ya kulevya of course inapa haruhusu
Maana kule Tanzania hawaruhusu. Lakini hapa Kenya naye kuna wakulima wa mirungi.
Tena wana watajiri sana. Watajiri sana. Tanzania huwezi ruhusiwa. Tanzania ukishikwa nao inahesabiwa 1 2 3, yani hizo miti.
Serious?
Alafu unafungwa miaka hiyo miti hiyo mgoka miraa umeshikwa nao. Ama mgoka.
Kaa serious bana.
Wallahi. Sema tukashika na miraa tunahesabu kijiti kimoja baada ya kingine. Hicho ni miaka ambayo utakaa jela. Na ni kweli wanahesabu. Kwa hiyo hawaruhusu. Na Kenya kuna watu wanafanyia biashara wana hela. Hata waguzi.
Sasa NACADA ilikuwa imekuja na proposal fulani, wanasema kuwa yani pombe ianze kuuziwa wale ambao wako na miaka 21 kwenda mbele.
Okay, 21 and above.
21 years and above.
21 years and above. Aha.
Sawa. Alafu wakatoa mwongozo fulani hapa. I think hii ilikuwa tu ni proposal ambayo NACADA ilikuwa imetoa. Kulikuwa na proposal fulani hapa inasema kuwa alcohol sale banned in these places, in these places, supermarkets.
Places, aha. Supermarket. Yani supermarket, wakati unaenda supermarket kuna kitengo maalum fulani ambacho ni cha pombe.
Wasiuze cha pombe ndio.
So wafunge kabisa.
Hapo wafunge.
Waweke sasa kitu kingine, biashara nyingine hapo.
Ndio.
Hiyo ni ya juisi au kitu kingine.
Yes, hiyo inamaanisha kuwa wale ambao wanafanya kazi pale, kazi yao imekuwa imeisha.
Wanapenda kuona Aha.
Alafu kuna home deliveries and couriers.
Hii ya kama unataka kununua online. Unajua siku hizi pombe unataka kununua online unanunua. Waweza ingia kama kwa Exactly, kuna hawa Jumia.
Ukiletewa na Glovo.
Kuna wasio wanaingia huko wanaagiza. Unaandika ta, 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 home deliveries nini nini wanakuletea. Unaagiza tu. So nadhani hizo pia zinabaniwa. Na hata wa Glovo pia. Najua of course hata wao pia watapoteza kazi.
Hao watu watapoteza.
Na ni wengi, si wawili, wengi. Wengi sana, aha.
Watapoteza mchongo, sio? Kuna residential premises and areas. Makazi.
Yaani kama vile unasikia kuna ma private party.
Kama hata whiskey joint.
Hizo whiskey joints nini.
Unaweza kuwa umetoka tu kwa plot hivi alafu next door.
By the way, residential premises and areas. By the way, kama kuna hizi joints kwa hapo karibu na mahali watu wanaishi. Si ndio? Na ziko nyingi sana huku.
Lakini hiyo nayo ina support hiyo ya kuban alcohol sale at residential premises.
Karibu na watu mahali watu wanaishi. Of course na mimi naunga mkono of course hizo. Kama hiyo naweza unga mkono kwa sababu mara mingi unakuta zinachangia pia watu wengi kuingia kwenye ulevi sana. Hizi za karibu hapa tu nje yako tayari kuna pub hapo. Of course zinachangia, lakini kwa mimi kwa supermarket nilikuwa naona tu iendelee kwa sababu nadhani supermarket sio mtu yote ambaye anaweza enda kununua pombe ovyo ovyo pale. Watoto hawezi enda ovyo ovyo pale.
Kuna ile wanasema online sale.
Online sale of alcohol ilikuwa nasema juu ya hiyo sasa. Hiyo.
Unaagiza kutoka mtandao.
Unaagiza mvinyo wako tayari. Tena unakuta kama Black Friday mzinga ambao kununua 700 unauzwa 400. Sasa unaona Nairobi na delivery ni free na ni after ni 30 minutes nini na nini.
Restaurants.
Unachukua restaurants. Pia hiyo mimi napinga.
Restaurant ni kama nini?
Restaurants ni kama hoteli ambayo ina vyakula na vinywaji.
Kuna vyakula.
Ina vyakula.
Kuna vyakula, eh?
Kuna vyakula watu wanakula tofauti tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, sio?
Of course mara unakula vyakula tofauti tofauti. Sio kama hoteli za kawaida, ni vyakula tofauti tofauti.
Tofauti.
Na naamini watu ambao wanaenda restaurant ni watu wazima pia. Of course. Mimi napinga hiyo na naamini pale pia kuna regulations sana sana pale kwa nini? Kwa restaurant huwezi ona mtu anaenda kuuzia mtoto pombe. Ni ngumu sana. Hata supermarket of course. So kama ya restaurant mimi naweza pinga. Hizi za mimi kitu ambacho nilikuwa na support ni online. You see online, residential premises na online na home delivery, kwa sababu unakuta ma Gen Z wengi sana of course, ma youth, ma vijana ama anybody, hata mtu wa primary, as long as uko na access ya kuingia kwenye kutengeneza tu account ya hizo sites za kudeliver na uko na pesa, watadeliver. Unaelewa?
Kuna mahala fulani pia wanasema basic education, tertiary, higher learning institutions kama colleges and universities.
Watadeliver. Of course, hiyo naunga mkono tena 110%. Of course, kwa sababu of course vijana Vijana wengi sana mimi niko na vijana wengi sana ambao nawajua wamepotelea pombe kwa sababu gani?
Unaunga mkono hiyo.
Ilikuwa karibu na college yetu, unaona, na shule yetu. So I support that 100%. I think hiyo iko poa. Public beaches, naona.
Public beaches, Public parks, amusement parks, kama pale Mombasa Kibarani, Mama Ngina.
By Mama Ngina.
Alafu public beach kama inaitwa Nyali, Pirates kule, Buntwani hapa Kilifi, hapa Malindi, si?
Buntwani hapa. Nyali Pirates kule. Kweli. Malindi, yeah. So nadhani mi I'd support that. Wala hizo stories za public beaches. Mi naamini place ya public nadhani ni place tu ya kwenda kuchill. Na nini?
Lakini si hapo ndio kuna wateja wengi sana.
Najua wateja wako, biashara iko, lakini pia naamini pia kuna baadhi ya watu wanaenda kulewa kule lakini wanasumbua. Kuna watu nishaona jamaa fulani ameenda baharini akawa analewa, alafu akawa anaingia anataka kujifanya anajua kuogelea sana. Unaona? Na alienda hivyo. So hiyo kuna watu wengi, naamini kuna watu wengi, na naamini pia shida ni kwamba itapotezea pia watu wengi kazi though. Kwa sababu kuna vijana wameweka tu joint to joint kule. So maybe, but I think hiyo pia naunga mkono.
Kuna nyingine hapo wanaita medical facilities, sports facilities kama kwa stadium.
Of course hiyo ni kawaida. Hiyo hata haitakiwi kwamba hata hiyo haina story ya kuongea kwamba pombe itauzwaje mahali kwa hospitali kivipi?
Lakini
Wakati watu wanapambana kuishi.
Wakisema medical facility hapo wanamaanisha nini? Hospitali?
Medical facilities of course ni sehemu yoyote ambayo labda iko na zahanati, of course kuna hospitali tu popote tu. Hata ni college tu ya nini ama ni mahali kuna hospitali. Pombe itauzwaje wakati watu wanang'ang'ana wapate madawa? Haiwezekani. Sport facilities pia haitakikani kabisa. Hairuhusiwi. Hata mimi siwezi unga mkono wachezaji wapige mvinyo.
Lakini sports Sisi mashabiki.
Mashabiki, ona mashabiki wataanza kusumbua.
Maybe maybe waseme wapeane idadi ya, I mean, wa regulate, waseme ya kuwa we will only be selling, lakini hiyo pia itakuwa ni ngumu.
Hakuna,
Mtu mmoja atakuwa anauziwa tu chupa moja.
Amna. Wajua wewe, wajua kama unafanya biashara bro, wewe ona unafanya biashara kwa sababu gani? Utafute pesa. Alafu wewe ulikuja na 1000 ambayo mimi wewe unatakiwa nikuachie 1000, alafu wewe nikwambie bro, mimi siwezi uza pombe zaidi ya 1000, mimi nakuuzia pombe ya 200.
Bala.
Niache 800 iende. Uache 800 iende na wewe unatafuta hela. Kwa hiyo utakuwa unatafuta kazi gani? Kwa hiyo so kama ni kukatazwa ni katazwe, itasaidia, lakini kama ni kuuzwa basi niuzwe fully, usiseme bia moja moja, haita make sense.
Kuna nyingine bus parks, bus stops.
Of course hiyo pia mimi siwezi unga mkono. Bus parks pale watu wamepaki mabasi pale kama ni kusafiri na nini, pia inazuia maajali. Madereva pia nadhani njia mojawapo ambayo pia itasaidia madereva kutolewa, kwa sababu madereva wengi wanakunywa mvinyo pale wakisubiri basi zijae.
Petrol station.
Si hata pale wewe jamaa watatufanyia mambo, watatuchoma. Tuanza kuvuta masigara pale. So pia mimi naunga mkono hiyo isiruhusiwe.
Public transport including trains, railway stations, ferry, Piers on highways.
Of course. Of course. Hiyo mimi naunga mkono pia, kwa sababu kama unaona kama public transport including trains, wewe wakati umebebwa na gari, kama tumekaa na mtu hivi alafu kuna mtu anakunywa pombe, wewe hukunywi pombe. Unajua ni irritating sana. Mtu anavuta masigara ama nini, ni irritating sana. Haipendezi. Kwa hivyo sio tu kwa sababu ya mtu binafsi ambaye anaitumia, ni kwa sababu pia watu ambao wanakuzingira. Kuna watu of course hawakunywi. Kuna mtu hapendi pombe fulani, wewe unakuja kunuka pombe hapo. So I support that pia, hiyo na support hiyo.
Kuna nyingine hapa inasema outlets selling children related products, e.g. toy shops.
Okay. Outlets selling children related products, e.g. toy shops.
Maduka ya kuuza hivi vinyago vya watoto kucheza.
Vya watoto. Of course pia nadhani it makes sense bado. Haitakuwa ina make sense.
Ina make sense.
Kwa nini?
Unajua sasa ile hali ya kuuza pombe mahala kuna toys, toy shops. Kwa maana mzazi huwa akienda kununua toy anaenda na mtoto, alafu mtoto na achagua ile toy ambayo anahitaji. Sawa. Sasa mtoto afike pale aone mvinyo, itakuwa kitu normal kwake.
aone mvinyo, Okay. Yes, yeah,
Ya kuwa oh, kama toy pia inaweza nunuliwa hapa, inamaanisha kuwa mvinyo pia
Mtu anaweza kunywa tu.
Sasa hiyo influence hiyo.
Of course, by the way, inaweza kuwa one of the, ni ukweli hapo naweza kusupport, lakini yenyewe kwa sababu ya kutetea watoto wetu of course. Ingine
Outlets selling children, hiyo tumeshaongelelea. Hawking.
Hawking.
Wamachinga ambao wanauza pombe, yani
Sijaiwaona though, sijaiona hawkers wanauza pombe.
Though of course hata sijaiona though, lakini pia wacha wahoka wapige kazi. Wacha wauze.
Na vending machine wanamaanisha nini?
Vending machines. What is vending machines? I don't know, sielewi vending machines. Wanamaanishaje vending machines?
Sasa hii ni wanasemaje? Wanasema National Policy for the Prevention and Management and Control of Alcohol, Drug and Substance Abuse. Yes. Sasa hii ni proposal ambayo ilikuwa imetolewa. Sidhani kama ni sheria ambayo imeshaanza kufanya kazi. But ni proposal ambayo nani walitoa, inaitwaje? Hawa NACADA.
NACADA. Okay.
Yes.
Lakini nadhani ni proposal ambayo of course watu wanatakiwa pia watoe majibu yao. Lakini mimi of course mimi naunga mkono baadhi ya 90% ya za sehemu ambazo zimetajwa mimi naziunga mkono kwa sababu nadhani pombe siku hizi watu wameiweka yani imekuwa normal bana, imekuwa kawaida. Anybody waweza kuta hata mtoto mdogo sana, yani kijana mdogo anakunywa pombe, anavuta sigara ovyo ovyo. I've seen it, kijana hata hajafika miaka 18 analewa, ana uwezo wa kwenda kununua pombe, anaagiza mwanzo hizo za online. Siku hizi ni dakika tu unaingia tu online tu nini vipi, unakwambia lipa. Unaelewa, lipa. Tayari unaletewa delivery wapi? Nyumbani, location hapa tayari. Na anayekuletea hataki kujua wewe ni mtoto ama ni nani, as long as wewe umelipa, wewe umelipa. So unaona, of course tunapoteza pia, kuna generation ambayo tunapoteza, kuna vijana of course tunapoteza wengi sana kupitia njia ya mvinyo. So mi support sehemu, baadhi ya sehemu ziweze kuban vitu kama hivyo, mwanzo kama hizi za karibu na manyumbani. Mimi natamani sana zitoke. Kuna baadhi wengine wanakuelewa hapo, alafu wana kelele, wewe umekaa hapo jirani, umetoka kupambana, kelele nyingi. Ah, sasa unajua watu walevi si walevi hawafanani. Kama yeye ni mlevi, kuna mlevi wa kunyamaza, akilewa anatulia, lakini wengi ni wale wa kelele. Kwa hiyo pia nadhani pia itakuwa imepunguzia watu. Kuna familia, kuna watu wanalia kule, wanasema bana, baba nani hafikagi nyumbani, akipata mshahara analewa nini na nini. Yaani unaelewa? Kwa hiyo itamsaidia kupungua, kukuwa na sehemu moja husika husika tu Itapunguza pia.
Inakuwa noma kwao.
So mi support bana kubaniwa kwa baadhi ya hizo sehemu ambazo zinauzwa, lakini kama supermarket pia nadhani supermarket ni sehemu nzuri tu. Supermarket ni sehemu imejipanga.
Supermarket. I think supermarket, sababu ambazo zinawapelekea kuweka supermarket amongst hizi sehemu ambazo wanasema kuwa alcohol ikuwa banned ni ile pia influence ya watoto pia.
Influence.
Kwa ajili supermarket pale huo unapata kama watoto wanaenda na wazazi wao.
Lakini imetengwa. Uzuri wameitenga.
Unajua, hata kama imetengwa, mtoto naye hatakuwa ameelewa kwa nini imetengwa ama kwa nini hiyo section ipo. Yeye atakuwa anachukua kwa ujumla, anasema kuwa pombe inauzwa kwa supermarket, well and good.
Mimi nilikuwa naona Mimi nilikuwa naona kwa sababu vile imetengwa kwamba klabu imewekwa kando, unaweza vuta, unaweza kuja ukunywe pombe hapa, lakini bidhaa haijawekwa kwenye bidhaa hizi za vyakula.
Itakuwa ni kitu normal.
Imewekwa tena hata alafu inafungwa mapema kabla hii ingine ifungwe. So mimi hiyo nilikuwa naona tashwishi kwamba ni sehemu nzuri tu, restaurant pia ni sehemu nzuri tu ambayo huwezi enda ukalewa lewa ovyo ovyo, unaona, sio klabu tu. So naamini pia wanapofanya hivyo kama bado wanafanya mambo yao, naamini kuna sehemu ambazo mimi naona hazi make sense, lakini pia sehemu nyingi ambazo zinatukaribia sana kama hizo za shule, majirani hapo hivyo nini na nini, karibu na hospitali, karibu na nini, mimi naunga mkono kabisa 100% sana. Sijui watu wanasemaje, of course najua watakuwa wanatuambia kwenye comments kama
Watatuambia wanajihisije kutokana na hizo sheria ambazo wanasemaje wa NACADA, eh? Wanasema zipitishwe kudhibiti matumizi ya vileo katika sehemu tofauti tofauti.
au sio?